NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkipenda mkaniruhusu nikasema mambo matano. Sababu sisi huku kwetu ni tofauti na wenzetu. Wenzetu wana maneno mengi yasiyohesabika, lakini ya Chama cha Mapinduzi ni maneno yanayohesabika. La kwanza, ili eneo kuna matukio ya uhalifu na wanaofanya uhalifu inawezekana tunawafahamu. Chama kingetamani, Chama cha Mapinduzi kingetamani kuona mnatoa ushirikiano mzuri kuanzia katika ngazi ya vijiji, kata, wilaya na mpaka kwa mkuu wa mkoa, kuhakikisha kwamba wanaochafua ukanda wetu huu kwa kufanya uhalifu tunawabainisha na hatua stahiki zinachukuliwa ili Katoro na Busanda na wilaya yetu yote hii ya Geita na mkoa wetu ubaki kuwa ni sehemu tulivu ya amani na mshikamano kwa wananchi kufanya shughuli za maendeleo. Jambo la pili, nimeambiwa hapa kuna changamoto ya maji, na maji ni changamoto moja kubwa, na mimi ndio msemaji wa nini, na chama kiliahidi. Wale wengine hawana mkataba, hawana chochote kile, sisi ndio tuna mkataba na nyinyi. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Rais Samia kunipa nafasi ya kuwa msemaji wa chama, kwa sababu anajua ni msema ukweli na unafiki kwangu sio sehemu ya maisha. Kutokana na swala hilo la maji, naweza kumwambia hapa mkuu wa mkoa Shigela, fuatilia swala la maji, lakini wewe mwananchi si utaona kama ni story zile zile tu, si ndio? Sasa nakayanda nako kabisa kachoko liga hapo hapo tu. Yaani amefika pale tumemsubiri na yeye anatoa eti Mheshimiwa Shigela fuatilia. Shigela si tuko naye. Sasa mchango wake uko wapi? Mchango wangu ni ufuatao. Nitafutieni waziri wa maji. CCM oye! Kwa sababu chama hiki ndio chenye mkataba na Dr. Samia katafuta fedha za kutosha, na katika kila kona niliyopita ya nchi hii nimeona ya kwamba kweli pesa zipo, kilichobaki ni msukumo wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa ndugu zanguni, hapa mimi sina story nyingi. Yaani mkutano wangu ukizidi sana dakika 10. Toja ukayo ukatoa milia. Teo torerwa mihayo tona majibu ntoho. CCM oye! Kwa hiyo hapa hebu naomba simu. Nataka waziri atuambie hela ipo, na kama ipo maji yako wapi? Network yangu umeipeleka wapi? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso, habari ya mchana.
Safi mkuu wangu, naendeleaje? Na pole na majukumu.
Hii simu mbona haina sauti? Ndio kaloka mno kaleta mbatangu. Mbona to hilizi tu. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, unanisikia?
Nakupata vizuri, nakupata vizuri mkuu.
Mimi naitwa Paul Makonda, mwenezi wa chama kikubwa kuliko vyama vyote duniani, kikishika namba 2.
Hakika hakika.
Ninaomba unisaidie kitu kimoja tu. Niko mkoa wa Geita na hapa nilipo mimi naona sauti hii bado siyakubali, si ndio? Ngoja nikupigie kwa simu nyingine Mheshimiwa Waziri.
Tuambie kama hela zipo na kama zipo maji yako wapi na lini yatatoka. Tunafunga huo ukurasa, si ndio? Simu yako na sauti. Mheshimiwa Waziri,
Na mkuu wangu, habari?
njema, habari za mchana.
Safi kabisa.
Hizi simu zenu zina nini? Ama kafa kingwe kale. Halo?
Na mkuu.
Unanisikia vizuri?
Wakupata nipo huku vijijini Monduli huku Ziara.
Huko jijini Monduli ziara. Jamani, hebu mpigieni mama yetu kipenzi, watu wanachapa kazi kweli kweli. Kwa leo huko Monduli ziara, lakini pia utahutubia Geita.
Naam mkuu.
Na Geita hii tunataka kama chama kujua utekelezaji wa ilani kwenye sekta yako ya maji.
Naam.
Niko hapa Katoro, Buseresere, Busanda na kona zake zote ndani ya wilaya ya Chato, lakini ndani ya wilaya ya Geita na Geita kwa ujumla.
Naam.
Hebu niambie, pesa za maji zipo?
Naam.
Na kama zipo, lini mradi wa maji unaanza kufanyiwa kazi na wananchi kupata maji katika maeneo?
Asante sana mkuu. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu jembe la kazi Paulo Christian Makonda oye! Ndugu zangu wana Geita na wana Katoro Buseresere, mimi kwa jina naitwa Jumaa Aweso, nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, lakini kwa eneo hilo la Katoro Buseresere nadhani mnakumbuka nilikuja mimi mwenyewe, na moja ya changamoto kubwa sana ilikuwa hapo ni ya maji. Sasa tukasema eneo ambalo watu hawana maji, na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza watu lazima wapate maji. Tukasema kazi ambayo inatakiwa kufanywa hapo ni kufanya kazi watu wapate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenezi, hapo Katoro Buseresere tuna mradi wa bilioni 6 na sasa hivi upo 92%. Hivi karibuni Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo alikuja kuniomba milioni 500 na tumeshaidhinisha mradi huu ambao upo 92%. Naomba unipe wiki 3, wana Katoro Buseresere wanaenda kunywa maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini eneo lingine kwa eneo la
CCM oye! CCM oye! Waziri mwenyewe kasema nimpe wiki ngapi? Wiki ngapi? Akontele Makonda. Wiki ngapi? Tunataka Mheshimiwa Rais Samia alale usingizi, vijana wake tuchape nini? Haya, wiki 3 nazo Mheshimiwa Waziri Aweso. Twende kwenye ajenda ya pili. Nataka kusema simu zenu hizi jamani, au zinatetemeka? Haya, piga tena. Ana ajenda moja bado hajaimalizia. CCM oye! Ako kwa menze wiki 3 chile nyingi eketo twigasha pia makanza kena yonto hamenze wiki 3 jiko chile shika ntondo tu. Kwa mimi na imani kwamba na Mheshimiwa Waziri. Halo? Abaloki bengwe. Mtafuteni atapatikana tu, hana shida kijana wa watu. Kwa hiyo la kwanza la maji tumepewa muda wa wiki 3. Na akasema yeye mwenyewe. Na bahati nzuri ametuambia hapa Dr. Samia ameshatoa bilioni 6.5. Maana yake rais wetu hatumdai. Dr. Samia kwenye upande wa maji kwenye eneo letu hadaiwi. Tunaodaiwa ni sisi wasimamizi wa ilani na watekelezaji wa ilani, si ndio? Mheshimiwa Waziri,
na mkuu wangu,
ya kwa pointi ya tatu kwa naisema.
eneo tumepewa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji, hasa eneo hili la kanda ya Ziwa kwamba Wana Ziwa Victoria lazima litumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa mkoa wa Geita na maeneo yote ya kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa eneo la Geita tuna mradi wa miji 28 na tumepewa maelekezo itakapofika 2025 tuwe na 95% ya upatikanaji wa maji mjini.
Ndio. Ndio.
Hasa kwa eneo la Geita mjini tuna 75%, lakini sasa hivi tuna mradi mkubwa wa miji 28 zaidi ya dola milioni 500. Kwa eneo la Geita mjini wamepewa zaidi ya bilioni 128, na ninavyozungumza mkandarasi yuko site, ni kazi ambayo imepiganiwa na wabunge wao.
Ndio. Ndio.
Lakini eneo lingine, kwa eneo la Chato tuna mradi wa zaidi ya bilioni 38 ambao umepiganiwa na Mheshimiwa Kalemani, ambao mkandarasi naye yuko site, ni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kiufupi, mkoa wa Geita una jumla ya vijiji 489. Tuna vijiji ambavyo vimefikiwa na maji zaidi ya 333. Kwa hiyo mkakati ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi tumewapa zaidi ya bilioni 24 vijijini kuhakikisha kwamba wanajenga miradi hasa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tumeshaidhinisha mradi hapo Bwanga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji eneo la Bwanga, na hivi karibuni tutampa advance payment mkandarasi katika eneo hilo la Bwanga.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini kikubwa ambacho
Endelea Mheshimiwa Waziri. Au engineer ndio anashughulikia mambo. Simna ya jima. Unajua mimi nataka haya kwa sababu katibu mkuu wangu Comrade Chongolo hata leo asubuhi ameniambia, mwenezi, chapa kazi. Usiogope, usitishwe, una baraka zangu zote kama mwenyekiti wako wa kamati wa secretariat na kiongozi wangu. Haya. Mimi mwenyewe nimekuja nyumbani. Hivi natume no kwa jamenzi. Na menze na tandogo jangu. Na yole tadoge ya tuleki hamo hali. Tuleki hamo abantu batena menze. Ne gayo tizaga na menze kateho. Na mapala katobe na ntohu. Toko ya nabo tuhu. Bebe namala. Atamanile. Hello.
Naam Mheshimiwa.
Uko malizia ningefurahi kwa sababu hapa pia kumbe tuko live karibia channel nyingi, TV nyingi zinarusha live. Ningetamani unavotaja tupige aka kakanda kana una ufanisi mzuri Mheshimiwa Waziri, umenimpress. Tuendelee.
Kingine ambalo nataka niseme kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji ametununulia mitambo 25 ya uchimbaji kisima. Kila mkoa una mtambo wake. Kwa hiyo eneo ambalo linahitaji kuchimbwa kisima lazima tuende tukachimbe kisima watu wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini ametununulia mitambo ya uchimbaji mabwawa seti 5. Kwa hiyo tumeweka kikanda kila eneo ambalo linahitaji bwawa ambapo tukichimba kisima hatupati maji, tutachimba mabwawa kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kiufupi, nchi yetu ina takribani vijiji 12,318. Kwa muda mfupi, Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani tumeshafika vijiji 9,675. Tumefanikisha zaidi ya vijiji 2,000, na mkakati wetu kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tuna miradi zaidi ya 1,500 ambayo inaendelea. Hii itakapokuwa imekamilika zaidi ya 85% tunakwenda kufikisha, na ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakuwa tumeitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya. Sisi wasaidizi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan dhamira yake ya kumtoa mwana mama ndoo kichwani inatimilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenezi,
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunakutakia kila la heri. Baada ya wiki 3, leo lini? Leo Jumamosi. Tunapiga Jumamosi inayofuata.
tarehe 11 mwezi wa 11.
Ni mwezi wa?
Leo tarehe 11 mwezi wa 11.
Kwa sisi tunaenda kula Krismasi na mwaka mpya, maji yanatoka. Si ndio mheshimiwa?
Ndio mkuu wangu, hayo ni maelekezo tunatekeleza.
Naomba urudie tena. Sisi tunaenda kula Krismasi na mwaka mpya, maji yanatoka. Si ndio Mheshimiwa Aweso?
Ndio, na tumepokea, tutafanya kazi usiku na mchana kutimiza maelekezo ambayo tumepewa na chama chetu.
Kwa Kisukuma tunasema seba kujiwe.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Asante sana mkuu wangu.
CCM oye! Kuna issue ya
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.